Habari asubuhi. Jamani, mimi ni mbele yenu hapa naitwa Bwana Amon Mkoga. Ni mwandaaji wa mbio inaitwa Mazingira Marathon. Mazingira Marathon ni mbio inafanyika mara ya kwanza Dar es Salaam. Tunategemea tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka huu pale kwenye viwanja vya farasi wanaita Green Ground Kenyatta. Tutafanya marathon hii ambao tunategemea tutakuwa na washiriki zaidi ya 1000, kwa hiyo approximate 3000. Kwa hiyo lengo kubwa la mbio hii ni katika kuhamasisha upandaji wa miti. Kama mnavyofahamu sasa hizi Mheshimiwa Rais amekuwa anahamasisha sana watu watunze mazingira kwenye speech zake mbalimbali. Kama mkumbuka juzi ya wakati anaapisha marasi wa mikoa mbalimbali, Mheshimiwa Rais alisema kwamba inabidi wananchi watunze mazingira na vitu kama vile. Na akatoa wito kwa taasisi mbalimbali zijitokeze kutoa hamasa katika utunzaji wa mazingira. Mnafahamu kwamba kutunza mazingira vile vile inasaidia katika mambo ya afya na vitu mbalimbali. Kwa hiyo mnafahamu kwamba akizungumza Mheshimiwa Rais inakuwa tayari ni agizo. Sisi kama taasisi sasa, sababu sisi ni NGO, tukaamua kulipokea jambo hilo na tumeandaa mbio Mazingira Marathon. Lakini vile vile kama mnafahamu kwamba katika kipindi hiki ambacho tutakuwa tunatumia vile vile kuhamasisha katika masuala ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo leo hii huu ni mkutano wetu wa waandishi wa habari, ni mkutano wa kwanza. Tunategemea tutakuwa tuna press conference 4 kabla ya shughuli yetu tarehe 25 mwezi wa 9. Kwa hiyo press conference nyingine tunategemea tutaifanya Korosha Hoteli. Kwa hiyo ningefurahi waandishi mliopo hapa siku hiyo vile vile msogee pale ile press conference ya pili. Kwa hiyo kabla ya shughuli tutakuwa nazo 4. Lakini jambo hili halijaweza kufanikiwa peke yake, sisi hatujaweza kufanikiwa peke yetu. Tuna wadau mbalimbali ambao tumeweza kufanikiwa katika jambo hili. Kuna King Lion ambaye mkurugenzi tunaye mbele yetu hapa, huyu ndio CEO wa King Lion, baadaye atapata muda wa kujielezea. Hawa mabwana ni mabingwa wa kuuza pikipiki, wanauza guta ambao mnaona anatembea, anatumia umeme, anatumika sana masokoni huko, masoko ya Mabibo na sehemu mbalimbali. Lakini vile vile wana mabati mazuri sana mabwana, yanaitwa Bambu na bidhaa zingine mbalimbali. Kwenye posters hizi nao. Kwa hiyo wametusupport, tutakuwa nao. Lakini kuna wadau wengine tulikuwa tuna Serengeti Breweries, nadhani wenyewe wanafahamu. 90% tunawafahamu, wanauza bia. Vile vile tulikuwa tuna wadau kutoka Coca-Cola. Na kutokana na muda wengine wamechelewa, wako njiani, lakini naona tuendelee, watatukuta baadaye kwenye interview mbili tatu kwa tunaendelea. Kwa hiyo na wao tutakuwa nao. Sasa nikitaka kutambulisha mbele yangu hapa kulia kwangu, huyu kijana anaitwa Chacha Boy. Labda tampa muda ajieleze, yeye ni mshindi wa mbio nyingi tu. Rock City Marathon, Gombe Marathon, mbio nyingi. Ataelezea rekodi yake, ni mmoja wa wakimbiaji watakao kuwepo. Lakini vile vile tulikuwa tuna wakimbiaji wengine wanatoka nchi jirani ya Kenya. Nafahamu sasa hii Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tutakuwa tuna Wakenya vile vile watashiriki katika mbio yetu. Kwa sababu leo tunaanza, lakini taarifa nyingine zaidi tutakuwa tunapeana. Nadhani baada ya siku tatu mtaingia kwenye website yetu. Kwenye website mtapata information zote za mbio, kujisajili, zawadi na vitu vingine mbalimbali. Labda nimkaribishe CEO naye wasalimu, waongee mawili matatu. Baadaye pale na bwana tuongea, tutarudi kwa Chacha Boy. Yes, Mr. Erasto, yeah.
Yeah, it's a very happy moment that this Maziranga Marathon, though there is a pandemic, but this Maziranga Marathon is been initiated this year by Mr. Amon. So we really congratulate him, and we are happy that he is doing this marathon where more than 3,000 athletes are taking part, and this is mainly for the cause of promoting environment. So King Lion is being one of the corporate here, would like to take part and promote this kind of activity. As you know, the King Lion has been the #1 motorcycle in this country, and we would like to take part of whatever Causes for the country of Tanzania, may it be a social or environment. So I wish the best to Amon and the athletes, and my HR Erasto would speak in Swahili. Yeah.
Naitwa Erasto Baragamba, ni manager katika kampuni ya King Lion Investment Company Limited, ambao tunahusika zaidi na usambazaji na uuzaji wa bidhaa mbalimbali zikiwemo pikipiki za matairi mawili, matairi matatu aina ya King Lion, lakini pia tuna bidhaa ya mabati, mabati bora kabisa, imara, yana rangi nadhifu na za kuvutia. Vivyo hivyo tuko na bidhaa za sola. Tunasambaza sola kwa watu ambao wako maeneo ambayo kidogo labda cha umeme ni changamoto, lakini hata maeneo yenye umeme pia bidhaa zetu ni imara na ziko na long durability. Lakini pia tuna bidhaa za tona kwa maana ya tona cartilage ambao tunategemea kuwa nazo hivi karibuni. Sasa kampuni ya King Lion tumekuwa ni sehemu ya uhamasishaji wa utunzaji wa mazingira, na tulipopata ujumbe huu na sisi tuliona ni vyema tukashiriki kwa namna moja au nyingine, kwa maana ya kwamba uti wa mgongo wa vitu mbalimbali especially katika jiji la Dar es Salaam tunategemea zaidi mazingira. Bwana Amo na taasisi yake wameliona hilo kwa maana ya kwamba kuna uoto ambao huenda kwa miaka ijayo unaweza ukapotea. Wanahamasisha upandaji miti na sisi tumekuwa sehemu ya kampeni hiyo. Tunaomba Watanzania kwa ujumla waweze kuwa nasi kutuunga mkono kuhakikisha tunapanda miti ili tuwe na mazingira yaliyo bora. Lakini pia kwa nini wameamua kutumia platform ya marathon? Marathon ni afya, na afya tunaweza sema ni sehemu ya kutunza mazingira ya afya zetu. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa namna yoyote ile ambavyo wataweza kupata ujumbe huu, waweze kushiriki marathon hii, ni kwa manufaa yetu sisi na manufaa yao pia. Na ukizingatia tuko kwenye mlipuko wa hii pandemic ya ugonjwa huu hatari duniani. Kwa hiyo moja ya sehemu pia ya kujiweka miili yetu sawa ni pamoja na kushiriki platform hizi ambazo zinahusisha mazoezi. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote, kwa watu wote ambao wanatusikiliza, basi wawe nasi katika hili na kuweza kujumuika nasi. Asanteni sana.
Asante, nashukuru sana. Basi baada hapo nimkaribishe Chacha Boy, yeye ni mkimbiaji maarufu, atazungumza rekodi ya mbio zake alizokimbia na ya ushiriki wake katika siku ya nani, siku ya mbio. Karibu.
Asante. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii na wadau tulioko na sehemu siku ya leo, kwa sababu ya uwezo wa kufika mahali hapa siku hii ya leo, kwa sababu ya uhamasishaji wa hizi mbio za mazingira marathon. Mimi naitwa Chacha Boy kutoka Mara, mimi ni Mkuria. Kwa hivyo mimi nimeweza kushiriki mbio nyingi: Rock City Marathon, Serengeti Safari Marathon, Kahama Marathon, Igombe Marathon, Dodoma Marathon, Dar es Salaam CRDB Marathon, NMB Marathon, Zanzibar Marathon. Kwa hizo mbio zote nimeweza kuwa na rekodi safi ya lisali 1 na dakika 2 sekunde 1. Kwa hivyo mimi ni mwanariadha ambaye ni bora, ambaye nina muda mzuri, tukishindana na rafiki yangu Giniki. Kwa hivyo Giniki ni mpinzani wangu, ila najua hiyo mbio nitakuwepo. Na hakikisha kwamba hiyo mbio nitafanya vizuri, sababu ndio mkurugenzi wangu huyu, ndio meneja wangu, siwezi nikamwangusha. Kwa hivyo ningependa kualika wachezaji wenzangu popote pale walipo, karibu kwenye mbio ya mazingira marathon tarehe 25 mwezi wa 8, tuweze kupambana na tukautangaze upandaji wa miti. Asante.
Sema labda ungewaambia mbio ulizoshinda na kwamba mbio fulani ulishinda, ulikimbia muda fulani,
Kwanza kabisa ni Rock City Marathon, nilikimbia nikashinda kwa lisali 1 dakika 2, mshindi wa kwanza.
ukiwa mshindi wa ngapi?
Serengeti Safari Marathon kilomita 21 nilikuwa mshindi wa kwanza, na Dodoma Marathon nilikuwa wa kwanza, na CRDB.
Zingine hizo nakuwa pili, watatu.
Nje ya nchi?
Nje ya nchi nimekimbia Kenya, nimekimbia Standard Chartered Marathon nilikuwa watatu, nimekimbia Eldoret City Marathon nimekuwa nne, nimekimbia Kericho Half Marathon nimekuwa wa kwanza.
Sawa sawa, asante sana.
Asante.
Sasa nani, mimi tuwaonyeshe posters ambazo tutakazozitumia. Labda tuwaonyeshe. Hapa baki hapa hapa. Sasa hii ndio nani tutakuwa tunaitumia siku hiyo. Hii ndio
Ipo sasa.
nani yetu pia hapo. Kwa hiyo hizi ni nani, ni baadhi ya posters ambazo tulikuwa tunazitumia katika hamasa hizi. Na kama tulivyowaambia kwamba huu utakuwa ni mkutano wa kwanza. Kwa hiyo kwenye ile mikutano minne tutawaonyesha nani. Kwa hiyo tutabandika maeneo mbalimbali, tutakuwa tuna mabango. Hivyo tunaona tumetumia outdoor, watatuwekea mabango barabarani sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tuna nani yani.